Zephaniah. La Sabbath ilikuwa ni Zakaria, sawa? Leo tunaenda kwa dada wetu alikuwa anasema hivi, je, tuko tayari? Sawa? Hosea 1:7 inasemaje?
Inasema, lakini nitawarehemu nyumba ya Yuda.
Atarehemu nyumba ya nani? Angalia juu. Hebu andika hapo, nitakupiga hesabu leo, hesabu ambayo jana last Sabbath tungekuwa hapa like almost 4 hours tungeelewa, tungeanza kuona vitu. Lakini tulikuwa na only 1 hour, si ndio? Sasa piga hapo hesabu, andika 2520 minus. Umeileta. Hata mimi nilishajipanga kama iko. Hatari sana. Hatari. Hey, hii hata usiandike, ngoja tu, acha mimi nianze kuandika uone. Nachora hivi. 677. Hii ni nyumba ya Yuda. Juda. Na ni hatari sana hapa. Nyumba ya Juda anasema atawarehemu. Sawa? Atarehemu baada ya, unajua ule malaika amesema hakuna wakati. Huo malaika amesema saa hii hakuna wakati. Sawa? Maanisha first angel message ni huo malaika anapeana ujumbe wa wakati, saa ya hukumu yake Hiyo ni time prophecies, lazima uzisome zote ufika mpaka hiyo saa.
Imekuja.
Sawa? Alafu huyo malaika anasema hakutakuweko na nyakati. Oh, bas. Hii ni somo. Huyo malaika amesema kwamba hakutakuwa na wakati. Sasa saa hii lazima tusome, tujue huo wakati, tujue hiyo historia. Si ni historia? Sasa lazima ujue historia. 677 utoke hapa 2520. Kuna watu ambao wamesema hawataki 2520. Sawa? Watu wengine wamesema hawajisikii na 2520, lakini hiyo ni wana matengenezo wale ambao nilikuwa nawaambia. Walitoka General Conference bila kujua hata kweli zote. Nawaambia hii movement iko na baraka. Hii ndio itazaa na mtaiona tukizaa. Kwa sababu wale ambao wako hapa watangulizi wa imani wanajua. Inaitwaje? Leading brethren. Wale ambao wametangulia katika imani, sawa? Katika imani ya kutengeneza. Walijua kila kitu. Sasa unaona hii? Hii ni ile ya watu wachanga. Hii ndio unafaa ujue ukiingia kwa imani. Hii ni wachanga sana ba. Hii ni sehemu tu ya kina Nehemia na Wayuda hapa. Juda ndio ilikuwa Jerusalem. Si Yesu alikuwa anafanya kazi Jerusalem? Ama alikuwa anaenda anafanya kazi Ephraim? Uliwahi soma Ephraim kwa New Testament? Ephraim, uliwahi sikia Gad? Uliwahi sikia Ashur, Asha? Uliwahi sikia hizo jina? Si umesikia Benjamin wakati anazaliwa, ukasikia Juda. Alafu sasa hizo siku nitarehemu nyumba ya Juda. Kwa nini? Juda wako na temple, hekalu. Hii ni hekalu, sawa? Wako na hekalu. Kitu ya pili ni city, mji. Mji. Yaani mji kuna watu. Hapa kuna watu. Sasa hii inaitwa sanctuary and the host. Hii ni sanctuary. Nani amesoma kitu kama hiyo? Tumeisoma the sanctuary and the host. Umesikia kitu kama hiyo? Hiyo ni Danieli 8, iko wapi? Hiyo ndio inafaa ikuwa hata hapa juu. 8, ndio hii. 8:14. The sanctuary and the host. Host ni hii city. Sanctuary ndio hiyo. Nami nitarehemu hiyo siku. Watu soma Hosea chapter 1 verse 7. Na wewe pia uzidi. Unajua hii tu nimeguza tu. Hii somo inaanzaga popote. Sawa? Bora unajua kuchukua subjects unazipanga. Aendelee usikie.
Nasema, lakini nitairehemu nyumba ya Yuda, nitawaokoa kwa Bwana Mungu wako, wala sitawaokoa kwa upinde,
Aha. Ehe. Si kwa upinde. Upinde ni bao, si ndio? Inaitwaje bao? Hii kitu ambayo inawekwa hivi. Iko na ni mshale, alafu iko na kamba. Sawa? Endelea.
wala kwa upanga, wala kwa silaha, wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi.
Ehe. Ehe.
Basi akiisha kumwachisha Lerohuma, akachukua mimba.
Ehe. Silaha. Achia hapo. Unasikia kuna mambo ya mimba hapo. Eh? Sasa Yesu akisema mambo ya mimba huko usishtukage. Hiyo mambo ya mimba iko. Tutaisoma wakati unasoma 2520.
Utasoma vitu nyingi, utasoma watoto wanazaliwa. Piga hesabu wakati mwingine anasoma Isaya. Wakati huo ataiokoa nyumba ya Yuda, lakini si kwa upanga, silaha, hadi panga, ameweka hadi panga pale, si ndio? Farasi. Yaani hakutakuwa na vita ya kibinadamu. Itakuwa ni vita ya kiroho. Atashuka. Unasikia ameshuka. Sasa 25:20 utaniuliza hii 25:20 imetoka wapi? Sawa? Kwa Leviticus tutaisoma. Imerudiliwa mara 4 peke yake. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema atakufa, atakufa, atakufa. Mara ngapi? Nimesema mara ngapi? Haya, Yesu husema yeye anaenda kufa mara tatu. Kwani alikufa mara tatu? Sasa 25:20 imezungumziwa mara tatu. Sawa? Sasa ni kazi yako kwenda kupiga hesabu na ujue. Na ujue Musa aliweka nini pale. Akisema Jubilees. Akisema Jubilees ni miaka ngapi? 50 years. Akisema Pentecost ni wiki ngapi? Ni siku ngapi? Siku 50, si ndio? Hapo unapiga hesabu. Kama hii kalenda iko kabla ya Yesu kuja, kabla ya Yesu, kabla Bwana. Inakuwa hivyo, si ndio? Ama unaweka BC, before Christ. Hii kalenda inarudi nyuma. Inamaanisha inang'oa 2520 zingine, si ndio? Inang'oa tarehe hapa, si ndio? Sasa una minus. Ukiminus inakuja ngapi? Piga hesabu. Uniambie hii ni hesabu yenye iko pale tu. Hii ni hesabu ya William Miller, si yangu. William Miller. Ujumbe wa malaika kwanza ni ujumbe kuhusu saa yote, saa. Time prophecy zote. Sawa? Acha nipige haraka. Imefika 1843. Hosea chapter 1 verse 7. Gusia tu. Alafu Hosea 1:7.
Hosea 1:7. Lakini nitairehemu nyumba ya Yuda, nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao, wala sitawaokoa kwa upinde, wala kwa upanga, wala kwa silaha, wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi.
Ehe. Twende. Ehe. Ehe. Hapa ni kubaya. Hapa kama nataka uende kwa Ibrania 6 na 8. Anza na 8:8 uteremke hadi 13 mwisho.
8:8 Waibrania.
Ehe.
Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, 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 asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile lililoagana nao na baba zao.
Ehe. Siku. Siku. Ehe. Ehe. Aha. Ngoja. Wakati kuna agano, angalia agano ya kitambo. Na tunataka tuelewe. Hizi ni vitu basics. Hii ukishindwa hata fundisho itakuwa ni ngumu kidogo. Agano, Mungu anapeana agano. Kitu ya kwanza anasoma sheria. Tuandika palo. Kitu ya pili, kuna watu wake. Maanisha lazima wajue hiyo historia yao, lazima wawe na historia yake. Hii lazima wakuwe nayo. Utasikia wenye watu wa utatu wamekataa historia. Tunaenda kusoma usikie, utashangaa. Historia ya watu wake wanakubaliana na Abrahamu, wanakuwa usahihi kwa kiroho. Ibrahimu, Isaka na Yakobo wanajuana na historia. Alafu anawapea ahadi. Ahadi. Na hiyo ahadi ya kwanza ni kuna shamba. Kuna wakati unasikia mtumishi anatoa stadi ya shamba, wameacha shamba yao wameenda kwa shamba wengine. Sawa? Shamba ama Mroma amekuja akachukua shamba yetu, akatoa fence. Ahadi. I shall give them a land, awapea shamba. Sawa? Kuna nini? Hii shamba iko na nini? Maziwa na nini? Asali. Vitu ngapi? Haya. Maziwa inaliwa na nani? Mtu mzima ama mchanga?
Wachanga.
Wachanga. Asali inaliwa na watu wazima ama wachanga? Usiwahi jaribu kupea mtoto asali.
Mpaka miaka ngapi? Ni 2 ama 3? Biblia, by the way, Bible ni mzuri kwa medical missioner ni mzuri sana. Asali ni watu wazima. Na kwa maandiko asali ni nini? Tuko na hiyo andiko kweli? Asali. Huyo malaika
Alikula akasikia nzuri sana kama asali, lakini kilika kwa tumbo ikachua
ni nini? Asali ni nini? Inafananishwa na nini? Word. Sauti ya Mungu inaitwa sauti. Najua neno haiwezi toka bila sauti. Neno huwa inatoka na sauti. Hawa ni babes, watoto wadogo. Na tulisoma la Sabbath. Watoto wachanga. Sasa hii agano iko na vitu tatu: sheria ya baba na mwanake. Walisikizana wakasema, sikieni, wakasema dunia yote ambayo itaanguka iko kwa Story of Redemption, Story na Desire of Ages. Dunia ambayo itaanguka, we mwana wewe ndio utakufa ama nitaziangamiza. Vitu mbili ngapi? Na ikaanguka hii yetu. Akaamua kwamba yeye ataenda kufa, lakini baba hakuwa anaamini atakubali yala na hiyo hakukufa. Kifo cha milele. Kwa sababu sheria ni kama Mungu. Mungu aishie milele. Sasa as long as anaishi, ile kifo inaishi. Kifo iko. Unasikia kifo itakufa. Kama uko tayari kuelewa hiyo, wewe bala wewe turudi kwa Biblia. Hadi kifo itakufa, hadi kuna hizo vitu kwa Revelation 22, 21, eh? Sema Mungu akachukua kifo akarusha, akachukua mauti akarusha kwa moto. Haya. Sasa watu wako na hao watu ni wa kihistoria. Wewe kama uko kwa hii kanisa na una historia ya William Miller, sahau. Kwa sababu William Miller wanasema hajasoma. Yeye alipeana wrong dates, alipeana tarehe ambazo haziko hapa, hii 538, na hizi ndo roho nabii imepiga jack. Hizi ndo roho nabii imepiga mstari serious 538, 1798, hizi ndo ziko kwa roho nabii ikasema, kumaanisha it's a living testimony. Aya. Hii agano atafanya na nyumba ya msiseme Israeli. Ni nyumba ya nani? Huwa kuna nyumba ngapi kwa Biblia? Ya Yuda. Acha tuandike wapi hii sehemu? Hii sehemu ndio tunasoma. Ya gani na gani? Two houses. Ziko mbili. Nyumba za Israeli. Tunaenda kwa ile yenye Mungu alipenda zaidi. Wako wangapi? 10. Na Mungu anasema anaita nyumba ya Efraimu, House of Israel, hivi anawapea hiyo jina, lakini wana wachukua kama nyumba ya Ephraim. Ukisoma kitabu ya hiyo Hosea ukiendelea utasikia the house of Ephraim. Nimeangalia Israeli nikapata Ephraim ameanguka. Ameshikana na miungu mingine. Sawa? Haya, number 2. Nyumba nyingine ya Israeli, House of Judah. Hizi ndo vitu ambao utakuwa unapata kwa maandiko sana sana. Nataka tuangalie hiyo, tuidhinishe hizi. Kitabu ni ya Ezekieli, Ezekiel 37. Tuangalie 37 22. 37 22, soma hiyo.
Inasema, nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya milima ya Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wa wao wote,
Ehe. Ehe. Ehe.
wala hawatakuwa tena mataifa mawili.
Tena hawatakuwa nini?
Mataifa mawili.
Sasa hapa tumepata ni taifa, two nations. Hizi ndio huwa zinaitwa two houses. Ama utapata house. Imeandikwa house, the house of Israel. Ukisikia the house of Israel, ama ukisikia Israel, I've seen. Hao ni hao wote. Ukisikia the house, nyumba ya Israeli ni hawa. Ephraim ndio wengi. Jacob alikuwa na watoto wangapi?
12, akawabariki wote. Ukisikia Samaria, Samaria iko pale Ephraim, kwa city ya Ephraim, wakati Joshua anapeana anagawa shamba pale ndani. Sawa? Haya, siku hizo Mungu atafanya nini? Atafanya agano. Hiyo statement kwamba Mungu atafanya agano hawezi iweka kando kama hizi nyumba mbili haijashikanishwa. Nauliza swali. Wakati wa Paul kulikuwa na akina Ashur, Ephraim walikuwa pamoja kwa shamba yao. Walikuwa organized for service wote. Nauliza swali mzuri. Kwanza ukisikia jina kutawanywa, enda kwa fungua Ezekiel 11:17. Ezekiel 11:17. Wakati wa Paulo, je, walikuwa wametawanywa ama walikuwa wako pamoja? Sikia.
Inasema, basi nena, Bwana Mungu asema hivi, nitawakusanya ninyi toka kati ya kabila za watu
Aha. Asemaje? Ehe.
na kuwatukanisha toka nchi zile mlizotawanyika, nami nitawapeni nchi ya Israeli.
Ehe. Ehe. Haya, ngoja. Point inawekwa kwa akili. Hivi ndio venyewe inawekwa. Hadi unakaa na notebook unaandika. Hiyo siku inakuja. Ilianza hivyo. Rudia tena watu, kila mtu asikie na tuinue kichwa tusikie.
Inasema, basi nena, Bwana Mungu asema hivi, nitawakusanya ninyi toka kati ya kabila za watu
Inasemaje? Aha. Nita wakusanya, maana yake wametawanyi. Nita wakusanya. Endelea.
na kuwatukanisha toka nchi zile mlizotawanyika, nami nitawapeni nchi ya Israeli.
Ehe. Twende. Inaitwa nchi ama shamba iko hapa. Kitu cha kwanza ni sheria, wakisikia sawa. Sheria, kuna Mungu wa kweli pale. Watu wake ni wenye wanajua historia yake. Na ahadi, anawapea ahadi. Shamba, atawapea shamba. Anaongea na watu ambao wanamjua kwamba walitawanyika. Aenda kwa James, James chapter 1 verse 2. Chapter 1, 1 to 2. Chapter 1, 1 to 2. Some hiyo.
Inasema, Yakobo
Jakobo, mbona anajiita Jakobo? Naendelea.
Mungu na wa Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12,
Mtumwa wa Mungu. Kwa watu wangapi?
kabila 12, kabila 12 waliotawanyika,
Watu wangapi? Twende. Ehe, walio wapi?
waliotawanyika.
Wamekusanyiwa. La saba tulianza study na leo na iendelee kidogo na tunaingia kwa hiyo sanamu usikie. Sawa? Ni authority. Baada yake Mungu anawakusanya, alafu hao wanaenda wanafanya nini? Wanafanya agano na dunia kwa kugeuka sanamu. Ngoja bado usikie maneno. Hapa wametawanywa. Endelea.
Naendelea kusema, salamu ndugu zangu.
Ehe. Achia hapo, ni mandugu zake, kumbe si baba, si watoto wake. Jakobo ni James, hao ni mandugu zake, sawa? Lakini wakati na usikie kwa utaratibu, wakati wa Paulo ndo kulikuwa na mtume nani? James, Jakobo, sawa? Sawa, wakati James yuko, James anaelewa unabii. Kwanza James alikuwa na roho ya unabii. Ukisoma vitabu za James na Juda, wako na roho ya unabii. James utampata pale kwa Acts of the Apostle 15. Wakati Petro alienda akabatiza watu na roho, watu wakaanza kuongea lugha ya kitaifa, mataifa mengine, si ndio? Kukakuwa na shaking kwa sababu kuna era, watu wameshikilia era. Era madanganyifu kwamba bado kuna era kwamba hao ndio wanatumika na Mungu. Mungu hatumii mataifa sasa. Ujumbe aende mataifa ilikuwa ni era, sawa? Ukielewa unabii vizuri basi hautakuwa shaken out. Basi sikia. Huo wakati James akawaambia, ndugu zangu, munisikie na munielewe vizuri kwa makinifu. Baba zenyu anaanza kuhubiria historia na anawaleta kwa ukweli. Basi tunafaa tuwaandikie barua wasile nyama na vitu ambavyo viko na damu. Na nakumbuka andiko, tunaikumbuka 15:20. Sasa umefika 20. Hiyo study James ameelewa kwamba wametawanyika au Waisraeli wametawanyika.
Ile kusanyiko ambayo ilikuwa hapa wakati wa Yesu ilikuwa ni kusanyiko ya nani? Nehemia. Inamwongoja nani? Yesu. Hao wengine wametawanyika, ilikuwa inaitwa remnant. Remnant. The same process. Pia sisi tunaenda kuifanya huko mwisho. Kanisa ikishatawanywa, sasa ndio remnant tuko pale ndani. Sawa? Tuko pale ndani kumewaka. Sasa sisi ndio tunamngoja Yesu. Hawa walikuwa wanamngoja Yesu lakini hawakuelewa Yesu anakuja namna gani. Sasa Yesu this time hakuji kama kondoo, anakuja kama mfalme. Na akikuja kama mfalme, wenye wako na wrong perception, unasikia? The only safety, usalama wao ni kuelewa sheria ya Mungu, ni kuelewa jina yake ama tabia yake, ya kwanza. Ya pili ni kuelewa serikali. Ya tatu, kuwa na perception mzuri kuhusu revelation, ufunuo wake ya matakwa yake. Sawa? Vitu tatu. Sasa Mungu anatueleza wakati wa James kwamba walitawanyika. Na pembe ngapi? Tulizisoma. Pembe ngapi? Zilikuwa nne. Taifa ya kwanza Babeli, taifa ya pili, ya tatu, ya nne Roma. Sawa? General study, there are four horns. Kwa hiyo Zekaria yenye tulisoma last Sabbath. Sawa? Ni 2:18, si ndio? Four horns. Lakini horn ya nne iko tofauti na zingine kwa sababu itatoa horn zingine, sawa? Lakini Zekaria anaona wako pembe nne. Walifanya nini watu wa Mungu? Waliwatawanyisha, sawa? Sasa Paulo, huyu ni James, anasema wametawanyika, wanatawanyika. Sawa? Na wakikuja hapa muwe ready pia nyinyi mnafunzi. Kuna wengine wameanza kukusanyika na watu wa Mungu. Na wakati tunaelewa ujumbe kama huu, basi tunajua hadi agano na tunaelewa ahadi zake Mungu. Ukitaka kujua agano lazima uelewe sheria, uichambue polepole na uelewe wewe ni mtu wake kivipi. Lazima uwe na malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu, kutoka kwanza hadi watatu, usikose moja. Alafu ndio utaelewa ahadi. Utaelewa ahadi. Sawa? Shamba ni dunia ama ni mbingu? Jehovah Witness anasema shamba ni gani? Yeah. Na Latter Day Saints wanasema ni dunia, si ndio? Shamba ni wapi? Heavenly Canaan ni mbingu, sawa? Wenye wanaingia mbinguni, hawa ni wenye second coming, hawa ni wenye wataingia mbinguni. Hii ni mbinguni. Wenye watatozwa mbingu, ambao wanaingia mbingu wamepewa ahadi na wanajua historia yao ya unabii. By the way, historia ya Seventh Adventist hawako wanaitwa Seventh Adventist huu wakati. Hapa hakuna mwenye alikuwa anaitwa Seventh Adventist hapa. Hiyo jina imepeanwa pale kama jina ya Yesu. Seventh Day Advent. Matengenezo, Advent. Anayemsubiri Yesu akifanya matengenezo. Can you imagine? Unasikia Yesu ndio alikuwa mwana matengenezo wa kwanza. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaweza simama juu kidogo tukiimba number 68 stanza 1.
Tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee.
Tusimame pekee salami
Ndipo salamini tutasimama kule kitini
pa enzi. Haya, asante, asante.
itetee haki.
Tunaweza kaa chini kidogo alafu tufunge. Ni 1:30. Sasa ningemaliza na Hebrews chapter 8. Na tusikie watu wa Mungu wanaenda kukusanywa baada ya kutawanywa. Sawa? 8 verse, hebu enda 15. Verse 8, anza na 8.
Inasema
Alafu ufika hadi mwisho, ni very short chapter.
Waebrania 8:8 inasema, maana hawalaumuko wasema, angalia siku zinakuja.
Ruka ruka mpaka 10.
Inasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Baada ya siku, na ushike hiyo point twende.
Zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika mioyo yao,
Baada hizi siku atawapa sheria.
sheria,
Haya, sheria zilikuwa Dark Ages. Nani alifundisha Sabato? Kulikuwa na mwanamke alifundisha Sabato. Haya, kulikuwa na mwanamke ambaye alipoteza shilingi moja, si ndio? Hiyo ni Dark Ages. Endelea.
na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao,
Na hiyo historia lazima tujue, atajifunua kama Mungu wa kweli, sawa? Twende.
nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake.
Aha. Hawataambiana, haitakuwa new message. Yesu atakuwa ameshahubiriwa Yesu ni nani, sawa? Atakuwa ameshahubiriwa dunia yote. Tulipata hapo ni 1844. Twende. 1844. Ehe.
Inasema, na kila mtu na ndugu yake akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua,
Twende. Ehe. Kwa maana wote watanijua.
watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao,
Ehe. Kutoka kwa babes hadi children. Sawa? Maliza.
kwa sababu nitawasamehe maovu yao,
Kwa sababu nitawasamehe.
maovu yao.
Chati ingine, hiyo chati ingine sasa. Yaani maana Yesu atakuwa ameingia pahali pa. Ndio hii. Sawa? Alafu tunamalizia tu hapa sasa. Yaani baada ya hizi siku Yesu atakuwa ameingia hapa kusamehe dhambi hapa. Yesu alikuwa aliingia kufanya kazi ya kusamehe dhambi huku, kuondoa dhambi. Ni hapa ndiyo anaanza kuondoa. Ndio kusanyiko kubwa. Tunamaliza. Tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu unayafunua mambo mengi ambao watu wa Mungu wanafaa kuelewa wakati muda huu mchache. Na tunashukuru kwa sababu tumeelewa authority ambao uliweka hapa duniani. Malaika wako aliinua mkono juu akitoa agano kwa jina yako na akaapa kwa jina yako ambaye hakuna mwingine. Lakini malaika wako tumemjua ni malaika wa agano ambaye ni Yesu Kristo. Yeye mwenyewe ambaye alitembelea Yohana. Tunaomba kwamba utuwezeshe ili tujue haki ambaye ametufunulia katika agano hiyo hiyo. Basi tunashukuru kwa sababu umetuwezesha kuwa wajumbe wakati ambao tunaelewa na wakati ambao tutautukuza utukufu wako. Basi tunaweza kuomba kwamba hatutaweza kukimbia, basi tutaweza kusherekea kwa utukufu wako. Nayo tunaomba kwamba uweze kuyafunua yote kutoka mwanzo hadi mwisho, kwa sababu umeyafunua katika ubao na ukaweka wazi kwa yote atakayesoma na aweze kukimbia. Hata kama itakawia, basi tutaweza kunena na itanena. Nasi tunaomba kwamba utuwezeshe katika hali hii ya kungoja na kupekua maandiko. Tunajua kwamba mataifa yanajaribu kuonyesha kwamba wamekasirika. Nasi tunajua malaika zako nne wamesimama ili kazi yako ya agano iweze kuelekea pande zote, watu wako waweze kujua ujumbe wote. Nasi tunaweza kufunga huu wakati, lakini tunapofunga muhuri wako ndani ya wanafunzi wako, tunaomba tuwe katika mawazo yako wewe mwenyewe ambao umefunua katika neno kwamba sisi ni watoto ambao dunia inashangaa sisi ni watu wa aina gani. Basi tunaomba haya yote kupitia jina yako na Yesu mkombozi wetu, tunaomba kwa jina yake, amina.
Amina.
Basi tuweze kujitawanya.